Huku taifa likisubiri mwelekeo wa rufaa ya matokeo ya uchaguzi wa urais iliyowasilishwa mahakamani na muungano wa NASA, kiongozi wa NASA Raila Odinga leo hii amezindua kampeni yenye lengo la kuhakikisha ukweli na haki kwenye uchaguzi nchini. Raila ametangaza haya huko Mombasa. Francis Ontomwa anatueleza zaidi.
Makofi jamani, wapi?
Kiongozi wa NASA Raila Odinga alikuwa katika pwani ya Kenya kumpa kongole gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho, ambaye watu wa Mombasa walikuwa wamempa ridhaa ya kuongoza muhula wa pili na mwisho. Lakini akakumbusha hadhira yake kuwa yumo mbioni kutafuta haki yake kwa kile alichodai kuwa wizi wa Jubilee katika uchaguzi, hususan wa urais ambapo Uhuru Kenyatta alitangazwa mshindi.
Hii wizi ya kura mpaka ishe, wizi ya kura mpaka ishe. Hii wizi ndio wa mwisho, na tutakubali wale viongozi ambayo wametengenezwa na kompyuta waendelee kututawala.
Wafuasi wa NASA ikiwa bado wanategea maamuzi ya koti, matamshi ya Raila yalionyesha shaka shaka kuhusu mfumo wa kupata haki.
Tunaambia Wakenya ya kwamba wakati imewadia wao kusimama ili watetee haki yao. Vile walipiga kura mpaka iheshimiwe.
Hatutaki watu wawe wakichezea demokrasia, wakinajisi demokrasia, alafu wanasema twende tukapige kura.
Ni mchakato ambao vigogo mashinani pia wanaofuatilia kwa jicho la ndani.
For us to prosper, tunataka usalama na amani, sivyo? But that doesn't mean we cannot defend what rightfully belongs to us using peaceful and constitutional means.
Na kio nakumbuka msemo wa kwanza ni ule unasema mwenye nguvu mpishe. Not anymore.
Pindi tu matokeo ya uchaguzi yalipotangazwa, NASA ilitupilia mbali uwezekano wa kuelekea kotini, ikitilia shaka uhuru wa mahakama. Lakini baadaye mrengo huo ukaghairi nia. Kurunzi sasa inasalia kwa mwito huu mpya wa NASA na jinsi watakavyolisukuma gurudumu hili, majaji 7 wakiongozwa na David Maraga wakitarajiwa kushughulikia kesi hii kwa umakinifu mkubwa. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.